Utatueleza mengi zaidi katika sehemu yetu ya mahojiano ambayo tunatambulisha kama sehemu ya swala nyeti. Utueleze changamoto ambazo mmepitia na hali ilivyo kwa sasa, hasa tunapojitayarisha kupeleka kikosi chetu nchini Brazil, ili tusikumbwe na changamoto, wafike pale wakumbwe na changamoto washindwe kuendelea na haya mashindano. Kando yake ni mwanariadha shupavu anayejulikana kila mahali, Billy Konchela. Mnasalimiana vipi kwa Kimasai?
Kwa msichana tunaita Takwenya.
Takwenya. Na mimi nakusalimia vipi?
Iko.
Nasema iko.
Iko
Yeah, na mwanaume tunasema super.
Suba.
Soba na ye.
Ipa.
Ah, maana hiyo.
Pandisha microphone yako kidogo ili tuweze.
Yeah.
Takwenyo.
Takwenya.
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 Yeah, then you say iko.
Haya. Na ilifikia wapi wa jamii ya Wamasai ikaanza kukimbia? Kwa sababu tunajua kwamba wale wanaokimbia zaidi ni wale wanaotoka maeneo haya.
Actually,
Ilikuwaje? Kwa sababu wewe ni jirani yake David Rudisha, iwapo sijakosea, na nyote mnakimbia mbio za mita 800. Ilifikia wapi hali ikawa hivyo?
Zubeda, hata tukiongea saa hii mimi ni Uasin Gishu Masai.
Yeah.
Hapa mahali inaitwa Uasin Gishu, hapa ndio ilikuwa original ya mababu zetu.
Yeah.
Tulitolewa hapa na wazungu, tuwache White Highlands, tukaenda huko chini mpaka tukatupa Transmara.
Naam.
Lakini kwa mbio tulianza kwa mimi vile nilianza kwa ajili ya baba ya Rudisha, Daniel Rudisha.
Oh, yeye ndiye alikufanya ukaingia katika riadha.
Yeah, because alikuwa amekimbia 1968 Olympics, mimi nilikuwa mtoto mdogo katika primary na tulikuwa tunamuona yeye, tunafurahia kumuona yeye. Sasa hata mimi nikafikiria kwamba hata mimi nataka kukimbia kama yeye.
Yeah.
Ndio hayo ndio ikaendelea tu namna hiyo za shule mpaka nikakuwa
Naam, na nyote mnaingia katika mbio za mita 800 kwa sababu naona pia una mtoto mwenye umri wa miaka 29, lakini anaitwa Yusuf Said Kamel, lakini jina ulilompa wewe ni Gregory Konchela.
Yes. Yes.
Ikawaje kwamba akapata hayo majina mawili? Na pia ni mwanariadha ambaye alishinda katika mbio za mwaka 2009, mbio za mita 1500, na pia akashinda katika mbio za mita 800.
Tisa. Yeah. Yeah.
Ikawaje kwamba anakimbia kwa niaba ya taifa la Bahrain na si Kenya? Mbona anakimbia kule, ilikuwaje na akapewa haya majina?
Mimi nilikuwa ng'ambo, mimi sikujua, alikuwa amenieleza kwa simu kwamba anakimbilia Berlin. So nilikuwa nafikiria ni club ya Berlin. Wiki moja kupita chini nikasikia kwamba ati anakimbilia Bahrain. Ndio nikampigia kuuliza, akasema hey, nimechange nimeenda Bahrain. It was too late, sasa hakuna kitu ya kuchange baadaye na naendelea hivyo.
Utatueleza mengi zaidi kuhusu jinsi tunaweza kumleta nyumbani, kwa sababu ni jambo la kushangaza sana unapomuona mwanariadha wa Kenya anakimbia kwa niaba ya taifa lingine, anashindana na wale wetu kutoka humo nchini.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ningeshangaa sana nikimuona katika mbio za mita 800 pamoja na Rudisha, majirani wawili wanajikaza pale.
Yeah.
Mtazamaji, kwa mengi zaidi ni katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo pia tunataka kukushirikisha tukiuliza, je, unadhani Kenya itashinda mbio gani? Itashinda dhahabu ngapi na katika mbio gani? Unadhani Kenya itashinda dhahabu ngapi kule Rio nchini Brazil na kwa mbio gani? Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155 22155. Wasiliana nasi pia kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag Jukwa la KTN. Tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala kuu. Na mtazamaji, katika taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo ni kwamba foleni ndefu zimeonekana leo katika afisi za mamlaka ya utozaji ushuru nchini KRA, ikiwa ndio siku ya mwisho kwa Wakenya kurejesha fomu za kuonyesha ulipaji ushuru. Jambo jipya msimu huu ni kwamba faini ya yeyote atakayechelewa kuwasilisha fomu zake za ushuru imeongeza kutoka kile kiwango cha kawaida cha shilingi 1000, ambapo inadaiwa kwamba huenda kiwango hicho kikaongezwa hadi shilingi 10,000. Na mtazamaji, tukiwa katika masuala ya riadha ambayo ametuleta katika kaunti hii ya Uasin Gishu, ni kwamba mapema hii leo katibu mkuu katika Wizara ya Michezo alizungumza kuhusu mikakati ambayo imewekwa na wizara hiyo na serikali kwa jumla katika kuboresha viwango vya riadha nchini na michezo mingine ili kuona kwamba Kenya inashamiri kote ulimwenguni. Tusikie aliyoyasema.
La pia kuongea na wizara husika ambayo ni wizara ya michezo, na atueleze maandalizi yamekuwaje, kama wamefurahia jinsi mambo yalivyo hadi sasa, na bila shaka donda sugu lile la WADA, manake utumizi huu wa dawa zilizopigwa marufuku ama utumizi wa dawa za pufya, manake hii ndio wizara husika. Na basi najiunga na katibu wa PS wa wizara hii ya michezo Bwana Ekai. Nashukuru sana kujiunga nami katika makala ya Zilizala Viwanjani. Umefurahishwa pengine na maandalizi hadi sasa Bwana PS?
Nimefurahishwa na maandalizi haya. Hapa tumekuja tumepata watu wako wengi na watu wamechangamuka na tunaona vijana wetu wanakimbia kwa ustadi.
Jamaa nyumbani angependa kuuliza, je, ikawaje kama mkaamua kuleta maandalizi haya ama majaribio haya ya mbio za Rio katika bonde la Ufa ama Rift Valley? Maana kwa mara nyingi zimekuwa ikifanywa kule Nairobi.
Ni kwa sababu ukiziona saa hizi hapa hivi tuko na facilities nzuri. Serikali imeweka hapa fedha, ndio kwa sababu mnaona kuna tartan track. Na unajua vizuri ukiangalia katika ma counties, county Elgeyo Marakwet, hii ya Uasin Gishu na ile ya Nandi, wakimbiaji wetu wengi sana wanatoka hapa hivi. Ndio tukaamua kwamba haya maandalizi yawe hapa hivi tupate kuona vizuri watu wamechangamuka na wamekuja kwa wingi kuja kuona hizi michezo.
Na bila shaka shirikisho lile la chama kile cha WADA ama utumizi kinapiga jeki upigaji vita dhidi ya utumizi wa dawa za pufi ama utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku zimekuwa kiangazia Kenya sana. Hivi majuzi Wizara ya Michezo, serikali ilipitisha sheria kuhakikisha kwamba angalau utumizi huu wa dawa za pufya umepigwa marufuku kabisa. Sijui katika hafla hii maandalizi yakoje kwa sababu angalau wanariadha wamepimwa, ndipo angalau mkituma kikosi kule Rio kwa mashindano ya Olimpiki wanariadha wako sawa kabisa.
Kenya kama nchi sisi tuwafurahia na tuwajivunia michezo ya kukimbia, na kwa sababu hiyo sisi tunataka kusupport, kuwasaidia vijana wetu wapate kwenda Rio, na ndio kusudi tumeamua kwamba kila mchezaji, kila mkimbiaji lazima atakuwa tested, na tayari serikali imeweka pale fedha za kuhakikisha kwamba athletes wote, wale wakimbiaji wetu wote ambao wanaenda Rio watapimwa ili tupeleke wale wanariadha ambao ni wako clean.
Basi asante sana DJ. Basi tutakuwa tukiwaomba tafadhali, kwa wale mashabiki muko pale eneo la mita 100, tafadhali tuwe kimya wakati shindano hili linalianza. Would like to request our spectators who are at the area near the start of 100 meters, please maintain silence when this event is just about to start. This one is very delicate, please. Naomba tafadhali.
Naam, asante sana Bwana PS, asante sana. Naam, ni Bwana PS huyu anasema kwamba kama wizara wamehakikisha kwamba angalau wameweka mikakati ya kutosha kwa sababu angalau baada ya mbio hizi, baada ya wale ambao wamefuzu, bila shaka watapimwa kuhakikisha kwamba angalau wasikiuke zile sheria za WADA.
Kazi ni ngumu bwana, kazi ni ngumu. Hapa naona mabingwa wote, mabingwa wa idara ya taifa ya polisi, mabingwa wa taifa, bingwa wa majeshi, mabingwa wa magereza.
Naam, ni mbio hizi za majaribio, mbio ambazo ni kinyang'anyiro tu cha kutafuta tiketi ya mbio za Rio de Janeiro ambazo ni Olimpiki na zitaandaliwa kule jiji la Rio de Janeiro mwezi wa Agosti.
Hey, na wote wametoka kule Durban, Afrika Kusini. Wote wametoka Durban. Eh? Hey. All the way from Durban, South Africa.
Na mtazamaji, ni mwanahabari mwenzetu kutoka kipindi cha Zilizala Viwanjani, Hassan Juma, ambaye alikuwa akizungumza pale kuhusiana na hoja ambayo imekuwa ikitatiza Wakenya zaidi, ambayo imewatia hofu Wakenya wengi, hasa Kenya ilipoingia katika hatari ya kufungiwa nje ya mbio hizi za Olimpiki ama mashindano haya ya Olimpiki kutokana na wale wanaotumia dawa za kusisimua misuli ili kupata nguvu wakati wa mashindano kama haya. Hassan Juma pia aliweza kumhoji mwenyekiti wa chama cha wanariadha nchini Jackson Tuwei ambaye ni jenerali mstaafu kuhusiana na swala hili ambalo limewatatiza wengi, hasa kuhusu uchunguzi ambao unafanywa dhidi ya wanariadha watakaoelekea Rio nchini Brazil kuhusiana na matumizi ya dawa za kuongeza nguvu mwilini katika mashindano kama haya. Sheria ilipitishwa na kuidhinishwa na rais majuma kadhaa yaliyopita. Je, sheria hiyo itaboresha hali na viwango vya riadha nchini? Tupate aliyoyasema mwenyekiti wa chama cha wanariadha nchini.
Naam, basi najiunga na mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini. Karibu sana bwana mwenyekiti. Kwanza kabisa ni yapi ambayo yalichochea shirikisho lenu kuhakikisha kwamba angalau wameleta mbio hizi za riadha bonde la Ufa ama Rift Valley? Manake mara nyingi majaribio yamekuwa yakifanyika kule Nairobi. Ni yapi ambayo yalichochea mkaleta bonde la Ufa?
Asante sana. Kitu ya kwanza ningependa kusema ya kwamba kwanza sisi tunafurahi sana kuwa hapa safari ya kwanza, na sababu tulikuja hapa ni kwa sababu wanariadha wengi wanatoka area hii, na wazazi na marafiki na watu yao wote wamekuwa wakiuliza ni lini wataona vijana wao wakikimbia hapa nyumbani, kwa sababu kawaida wamekuwa wakiona vijana wao wakikimbia aidha Nairobi au ng'ambo.
Na kwa vile sasa tunachagua timu ya kwenda Olympic, na wengi wale ambaye wameenda Olympic wale wametoka area hii, tukasema wacha tuje tufanye wapi? Hapa Eldoret. Na tulifurahia kitu ya kwanza ya kwamba serikali walitusaidia wakaweka tartan track, kwa sababu huwezi kufanya trials kwa murram track. So tukaona tartan track iko mzuri, tukauliza wanariadha wanaonaje tartan track ya Eldoret, wakasema ni safi. Ile kitu tu labda ambaye hakuna ni hizi vitu zingine za kujisaidia na nini vitu kama hiyo, lakini hizo ni vitu ambaye zinaweza kuletwa na kuwekwa na alafu inatolewa, lakini track yenyewe ni mzuri. So tukaonelea kwamba ni mzuri tulete hapa, tuonyeshe wazazi, marafiki, watu hapa wote vijana hao wakikimbia. Wakati tulifanya hiyo decision, watu wengi hawakufikiria inawezekana, lakini nataka niseme leo ya kwamba imewezekana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi zote tumekuja hapa leo, tumekuja kuandaa hii mchezo na tunafurahi sana kwa sababu ya watu ambao wamekuja. Hawakutuuliza tu tulete hapa bure, wao wenyewe wamejitokeza, hata ingawaje ni siku ya kazi, lakini wamejitokeza, wamekuja wao wenyewe na wametuonyesha kweli kumbe wako na mapenzi na kweli wako na vijana ambao wanataka kuja kuona. Na kwa hivyo nafikiri ni kitu ya maana na ni kitu ya kufurahia sana. Sisi wenyewe upande wa riadha tumefurahi kabisa.
Na mwisho kabisa, bwana mwenyekiti, utumizi wa dawa za pufi ama manake hivi majuzi chama kile cha WADA kilikuwa kinapiga darubini Kenya sana. Sijui kama shirikisho mikakati gani mmeweka kwa kwamba angalau wale ambao watafuzu wataenda Rio wakiwa ni wanariadha safi kabisa.
Mambo ya dawa hii na mambo ya ile challenge ambayo tumepata kutoka WADA na IAAF ni kitu ambayo tumeangalia kwa makini sana, kwa sababu kama ikiwa dunia wanafikiria ya kwamba vijana wetu wanatumia dawa, ni lazima sisi pia tuwaonyeshe ya kwamba vijana wetu wako safi, hawatumii dawa. Na tumefanya namna gani? Kitu ya kwanza tumeungana na, unajua ya kwamba serikali wameunda kitu naitwa ADAK, Anti-Doping Agency of Kenya. Tumeungana na ADAK, tumekuwa na mkutano, tumeungana na serikali ya Kenya, tumeungana na RADO, tumeungana na National Olympic Committee of Kenya. Na sisi tumekuwa na mkutano, tumeangalia kitu gani ambaye tunaweza kufanya, kwa sababu kitu moja tu ambaye inaweza kuonyesha dunia ya kwamba tunafanya kitu fulani ni kutest vijana, ni kutest vijana wale ambao wanakimbia. Na kwa hivyo tumeweka program ya testing, kutest kila mwanariadha moja moja kwa ile kitu inaitwa in competition and out of competition. Kwa mfano, hii timu ambayo imeenda juzi South Africa huko Durban kwenda kushindana kwa hii mchezo ya Africa, kila mmoja yao alikuwa tested in competition and out of competition. Na sio sisi tu peke yetu tumetest, pia watu wa IAAF wametuma watu yao kuja kutest wao. Vijana ambayo tumechagua wiki jana, wale ambao wanaenda kushindana huko Bydgoszcz, Poland kwa World Junior Championships, tunafanya namna hivyo hivyo.
Na mtazamaji, bila shaka ni hoja ambayo inavunja moyo, licha ya kwamba sheria ilipitishwa, lakini unapowasikia wanariadha wa Kenya ambao ni tegemeo kuu katika michezo humu nchini wanapojihusisha na mambo kama haya, huwa ni jambo ambalo si la kuridhisha, na ndiposa wengi wanauliza ni vipi ambapo tulijipata hapa, kwa sababu licha ya serikali kusema kwamba itakabiliana na swala hili, je, tunajua chimbuko haswa la matatizo kama haya ni vipi Kenya ilianza kutumia dawa, wanariadha wa Kenya wakaanza kutumia dawa, kwa sababu Kenya kote ulimwenguni inasifika kwa masuala ya riadha. Tutajadili hoja hiyo na wanariadha kwanza tuna mwanariadha shupavu hapa studioni, atatueleza ni vipi wakati wao hatukuwa tukisikia mambo kama haya. Mtazamaji, katika kushiriki maoni yako tulikuwa tumekuuliza, je, unaona Kenya itashinda dhahabu ngapi na katika mbio gani? Kuna mmoja hapa anasema Zubeidah, huyu ni Super Oleng, huko mrembo sana ajabu. Jamani, asante. Unasema kwamba tutembee Mombasa tutakuja. Unasema kwamba Kenya itashinda dhahabu kwa mbio zote ndefu kama kawaida. Huyu ni Ole Kapelo akiwa Mombasa. Shukrani sana kwa ujumbe wako mtazamaji, tutaendelea kusoma jumbe hizo, lakini kabla ya kuingia katika mahojiano yetu nikutajie tu kwa muktasari wapo haujatizama runinga leo, ni kwamba katika mbio fainali za mbio za mita 10,000 kwa wanawake, Vivian Jepkemei Cheruiyot ndiye atakayewakilisha Kenya katika mbio hizo nchini Brazil. Aliandikisha muda wa dakika 31 sekunde 36.37. Betsy Saina ambaye leo ndio siku yake ya kuzaliwa, kwanza tunasema happy birthday Saina, aliandikisha muda wa dakika 32.04 sekunde 04.83 na Gladys Chesir Kiptakelai, pole kwa kukosea jina lako, aliandikisha muda wa dakika 32 sekunde 17 na dakika 35. Mtazamaji, hao ndio washindi watatu katika mbio za mita 10,000 upande wa wanawake watakaoelekea kule Rio nchini Brazil. Katika semifinali ama mbio fupi za mita 3,000 wanaume ambao wataingia katika fainali hapo kesho, walioshinda, wanariadha walioshinda ni Conseslus Kipruto, Barnabas Kipyego na Ezekiel Yano Kemboi. Ezekiel Kemboi nyote mnamfahamu, wataingia katika fainali hapo kesho. Pia kulikuwa na kikundi cha pili cha semifinali za wanaume, Birech Jairus Kipchoge na Abraham Kibiwot na Paul Kipsiele Koech ndio wataingia katika fainali zitakazo andaliwa hapo kesho. Pia kule high jump ya wanaume itaandaliwa pia hapo kesho, ambapo watakaoshiriki ni Matthew Sawe, ni Kamor Cheruiyot, Amos Kipsang na Edwin To. Hao ndio watakaoshiriki katika high jump. High jump inaitwaje kwa Kiswahili? Hao ndio wataingia katika high jump hapo kesho. Pia kulikuwa na fainali za mita 100 kwa sababu kuna yule mtazamaji amesema kwamba Wakenya watashinda katika mbio ndefu.
Kuruka juu.
Unajua wengi wanasema mbona Kenya inashinda tu mbio ndefu na mbio fupi tunakuwa hatufanyi vyema. Katika mita 800 wanaume semifinali ya kwanza kulikuwa na Edward Kibet Kemboi, Jeremiah Kipkorir Mutai, Matthew Rono, Sami Kirongo, Willy Kiplimo Tarbei, Boaz Kiprugut, Alfred Kipketer, Leonard Kosencha, Nicholas Kiplagat Koech. Wote hawa wataingia katika fainali hapo kesho. Edwin Kemboi, Frederick Korir, Timothy Kiptam. Wale kulikuwa na semifinali, hao ndio walishiriki pia, lakini fainali itafanyika kesho. Pia kunaye Rudisha ambaye mnamjua sana katika mbio za mita 800 pia atashiriki hapo kesho. Mtazamaji, kuna mbio nyingi ambazo zimefanyika, lakini fainali nyingi zitafanyika hapo kesho. Nilivyokuarifu ni kwamba tunao wataalam wajuzi wa mambo haya. Stephen Arap Soi.
Sema madamu.
Unajihisi vipi wewe? Umefurahi? Kikosi kiko sawa?
Mimi nina furaha. Mimi nina furaha.
Unaridhika na wale ambao wamefuzu kwamba wakifika pale ni dhahabu, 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 dhahabu?
Natosheka. Yale mimi nilifurahi tangu wakati ya matayarisho ambapo kwa riadha muda wake ya kuweza kushiriki katika zile qualification kufuzu ilianza mnamo tarehe 1 mwezi wa Januari mwaka jana, na tunavyoandaa haya trials tulikuwa na wachezaji wanariadha 250. Hii ni kumaanisha kwamba hizi trials itakuwa ni mini trials ama zile reflection ama results zile zitatoka hapa itaonyesha yale ambayo itawezeka kufanyika huko Rio. Bas sisi kama nchi tuna bahati, tumepata, tuna talenta ya kutosha kwamba kwa kila michezo tunafanya nini. Kuna mchezaji mtazamaji huyo ambaye alinena kwamba Kenya
Ni mbio.
itashinda medali za dhahabu katika mbio ndefu, lakini napenda kumkosoa kwa kusema namna hii. Mbio ndefu inaanzia wapi? Inaanzia mita 3000 kuruka viunzi, lakini tuna mita 1500, mita 800.
Naam.
Hizi ni ndefu, hizi ni mbio za katikati ama tunasema middle distance. Na matarajio yale ambayo ninayo wakati tulikuwa tunafanya zile focus, tuliona kwamba hii ndio michezo ambayo tunashughulikia. Lakini je, ni yapi ambayo yalitendeka mwaka jana? Tuko katika mita 400 kuruka viunzi ambaye tuna Nicholas Bett ambaye aliweza kushiriki katika michezo ya dunia riadha mwaka jana na akaweza kupata medali ya dhahabu, na tunatarajia kwamba ataweza kutenda vyema pia huko Rio.
Naam.
Alafu kuna michezo zingine ambayo tumeweza kuingilia ambayo si ya kawaida. Tuna high jump ambaye nilivyokuwa pale Durban Afrika Kusini.
High jump.
Huyu kijana alibakisha nukta kidogo tu ndio aweze kufuzu katika michezo haya ya Olimpiki.
Mm. Mm.
Alafu pia tunaanza kuona kwamba kuna wachezaji wetu ambaye wameweza kuingilia michezo kama kurusha mikuki. Tuko na Julius Yego, huyu ni mwanariadha ambaye ameweza kuonyesha kwamba anaweza kuenda mbali.
Naam. Mm. Naam.
Na pia
Kuna kurusha mishale, archery.
kuna kurusha michale ambaye sasa tuna msichana wa mwaka 16 ambaye ameweza kufaulu katika haya michezo.
Eh. Mm.
Pia furaha yangu ni kwamba katika mara ya kwanza Kenya itaweza kutuma kikosi ambaye inatoka katika michezo sita tofauti.
Mm. Naam.
Kuna kuinua mizani, kuna wale boxers, ingawa hatukuweza kupata za wale boxers ambaye tulitarajia katika makadirio yetu yale ambayo tulifanya, tuliweza kupata wawili peke yake, lakini hawa ndio watakuwa wazuri, hawa ndio wazuri ambayo watawakilisha nchi hii.
Mm. Mm. Na wachezaji wa raga pia wataenda kule, wanaume na wanawake.
Rugby wanaume na wanawake, na hii ni mara ya kwanza ya haya michezo kwanza yanaandaliwa katika Olimpiki kwa mara ya kwanza, na ni furaha kwamba timu ya kutoka ya wanaume na ya wasichana kutoka Kenya ndio itawakilisha bara la Afrika, na hii ni kuonyesha kwamba Kenya yaweza zikawa nyingi kuliko.
Naam, kwa mara ya kwanza. Mm. Mm. Naam. Naam. Kwa hivyo dhahabu huenda zikawa nyingi zaidi ya vile tumezoea mara nyingi.
Yes.
Unaona hivyo Billy Konchela, kwa sababu unaona mambo yamebadilika.
Naiona.
Na ilikuwaje kwamba michezo kama hii hatukuwa tukiisikia? Wakenya ni kama hawakuwa wakifanya vyema katika michezo mingine. Tunapoenda katika Olimpiki tunaona tu ni riadha. Na kuna yule mtazamaji ambaye amemkosoa anasema kwamba Kenya itafanya vyema tu katika mbio ndefu. Ni kwamba katika mbio fupi wa Kenya hawana ile tajriba ambayo inahitajika kama mita 100 hivi tunaona hakuna, kuna uwakilishi wowote, sijui kama kuna uwakilishi katika mita 100.
No, Zubeidah, tuna mwakilishi katika mita 200.
Mm.
Hatujapata katika mita 200, hatujapata wote ambaye ameweza kufaulu katika mita 100, lakini mita 400 pia na mita 400 kuruka viunzi, tuna wasichana na wanaume ambaye watashiriki katika michezo.
200. Mm. Mm. Naam.
Yale uliyauliza ni yapi ambaye ameweza kutendeka.
Mm. Mm.
Kuna kitu moja tu naomba Wakenya waelewe, ndio uweze kufaulu kwa chochote ni lazima uwekeze investment, uwekeze.
Mm. Mm.
Kuna michezo mingi ambaye Kenya inaweza kuwakilishwa ikiwa tutapata fedha za kutosha kuweza kuikuza hizi michezo.
Mm. Mm.
Chukua kwa mfano, unajua ukichukua mchezaji ambaye anacheza kandanda kwa dakika 90 ako katika mbioni.
Mm. Mm.
Je, hii ni watu ambaye tunaweza kuangalia tuseme wale ambaye wanacheza mchezo ya kandanda wanaweza kukimbia kwa uwanja kwa muda nukta ni ndogo, miniti 90.
Mm. Mm.
Je, tuwaweza kukusa haya michezo? Ni kwa nini tusiweze kwenda mahali kama Western Kenya ambaye tunapata wale ambaye wanacheza kandanda?
Mm. Mm.
Twende Nyanza, tutafuta wale ambaye wanacheza kandanda. Tunaweza kuweka hawa kwa track tuone kama wanaweza pia kubadilisha.
Naam. Mm.
Tumekuwa na wale ambaye wameshiriki kwa michezo mingine na tunaanza kuona kama team sasa ya relay. Nilipokuwa Durban juzi niliona wasichana yetu yale ambayo wamefanya, na katika michezo ambayo yalitendeka leo, ingawa hawakufuzu katika michezo ya Olimpiki, ungeona kwamba kuna talenta ambaye zinaanza kutokea, na hii ndio mahali ambayo tuwapasa kuingilia.
Naam. Mm. Wakenya tuna naam. Billy, naam.
Alafu pili, tusonge tuangalie michezo mingine.
Mm.
Si lazima kurusha mishale. Hakuna kabila Kenya ambaye hajui kurusha mishale, lakini tumeitumia kivipi?
Mm. Mm. Mm.
Hatujajua kwamba tuwaweza kutumia mchezo huu hasa kwa kuweza kupata vitu kama dhahabu.
Mm. Mm.
Alafu principles zile ambaye zinatumika kwa kurusha mishale ni zile principles ambaye pia inatumika kwa kulenga shabaha kutumia bunduki.
Mm. Mm.
So hii ndio vitu ambayo pengine tuwapasa tuketi chini tujiulisha kama taifa, je, ni yapi ama ni mchezo gani ambayo tuwaweza kukuza?
Tuangalie.
Na tutakuwa na tuna sasa counties hii ndio vitu ambayo wanatakiwa kuiangalia.
Naam. Naam.
Je, tuseme kwa mfano kaunti ya West Pokot tuna wale ambayo wanarusha mikuki, wanaweza kurusha mikuki vipi?
Mm. Naam.
Na waweze kukusanywa katika michezo. Hii ndio nafikiri direction ambaye sasa kulingana na ambaye kila kaunti ifikirie ni nini inaweza kufanya.
Tunafaa kuchukua. Naam.
Alafu kwa wananchi Wakenya ulalamika mara kwa mara kwamba timu yetu haikufanya vizuri, lakini yale ambayo yanahitajika ni kwamba je, unapolalamika ni umeweza kuisaidia ile timu kivipi iweze kufika mahali ambayo imefika. Hapo awali serikali kuu ilikuwa imekitumia zile parastatals, niseme parastatals ambayo walikuwa wanaweza kuandikisha wale wachezaji ambaye wanaweza kukuzwa, ambaye na ndipo tulipata wale washindi ambayo wameweza kuwakilisha nchi yetu. Tumekuwa na majeshi wakichukua wachezaji. Kwa sasa unaona kwamba National Police Service inafanya hivyo, na hii ni nafasi ambayo yapaswa kupeanwa ndio tuweze kukuza michezo.
Naam. Naam. Bili, naona kwanza tutaanza kwa kumrudisha nyumbani yule mwanao, kwa sababu hatutaki ushindani katika mbio hizi, hasa hizi za mita 800, kwa sababu Wakenya wengi wanasema kwamba tunafanya vyema pale. Sijui kama unakubaliana na wanaosema kwamba tunafanya tu vyema katika mbio ndefu. Unaonaje? Umeridhika na mabadiliko ambayo yamefanyika hasa kwa riadha na kwamba sasa kwa mara ya kwanza katika Olimpiki Kenya inawakilishwa katika michezo mingine? Je, unaridhika na hatua ambazo zimepigwa sasa au kuna yale mengine ambayo ya ziada ambayo unataka yafanyike ili Kenya iweze kushamiri katika mashindano haya?
Ningetumia Zubeda, ningetumia tu kimombo kidogo. This is what you call a tip of an iceberg. Bado hatujafika hata hapo. Because mi nikiona zamani tulikuwa na cricket na tulikuwa bingwa wa dunia, boxing tulikuwa mbele, vitu mingi sana tulikuwa mbele. Na mi naona sasa hiyo vitu zinaanza kurudi polepole. Na kama vile Soya amesema, hiyo vitu vingine wanajaribu kutafuta talenta kutoka kila mahali. And mi nikiona vile iko, the time has also changed. Because ukiangalia Wakenya, kama ukiona mtu anakimbia 400 hurdles na anashinda duniani, that was an American thing. Sasa si hiyo kitu sasa ilikuwa ya America peke yake, lakini Kenyans are there. Na kwa nini? Kwa ajili wamejua kufanya mazoezi vizuri, si mambo ya madawa na mali. Madawa, those, if you have a talented group of athletes, wale watu ambaye wako na talanta kubwa, si lazima wakule madebe. Ni ile watu wako namba 5, namba 6 ndio wanakuja wanatumiwa na watu wengine kuambiwa ati mkunywe ndio mshinde Konchela huko mbele.
Naam.
Na hata akikula hawezi fika hata hapo. So you see those are the things ndio watu wanaharibu vitu kama hiyo.
Lakini unajua wengi wanauliza ilikuwaje, ilifikia wapi Kenya ikajipata katika hali hiyo kwamba kuna wale ambao wana hiari kutumia dawa ili kuongeza nguvu mwilini ili aweze kumfika, nitumie mfano wako, kumfika Kemboi ama Konchela pale mbele. Ilifikia wapi tukajipata katika hali hiyo?
Zubeda, what makes the world go round ni pesa. And that is exactly what has happened. Wakati wetu hakuwa na pesa mingi, lakini as we are just about to leave, saa hiyo pesa ikaanza kukua mingi. Sasa kuingia hivyo, ma agents na ma coaches na nini, everybody wants to have kama watu wa kukimbilia katika hiyo group yake. Sasa watu wanaanza kutumiwa kama farasi. And that's how it started with, si Kenya peke yake, dunia yote.
Naam.
Kuanzia everywhere in the world, hata kutoka America.
Naam.
Because you want those people to win, because you want to make that money. Sasa ile pesa imeanza kuingia kwa mamilioni.
Naam.
Sasa hapo ndio shida ikaanza kuanza.
Naam, lakini pesa inaingia kwa mamilioni, lakini unapoangalia ile historia unaona kwamba baadhi ya wanariadha ambao wamekimbia, wamepata mabilioni, wamepata mamilioni, wengi wao wanaishi maisha ya uchochole. Je, tatizo linakuwa ni wapi? Kwanza unatumia dawa, ndio wanaenda pale wanashinda, wanapata milioni zao kadhaa, wanarudi nazo, lakini unapowaangalia wengi wao hata hatuwakumbuki, wanapotea tu baada ya mbio hizo. Tatizo liko wapi haswa? Mtazamaji, usiende mbali.
Zubeda.